Mtazamaji wa Mpenja TV moja kwa moja kutokea makao makuu ya klabu ya Young Africans. Hapa tupo kwa ajili ya kuendelea kukuhabarisha kwa yale yote ambayo yanatokea hapa. Ikiwa mara baada ya kutangazwa kwa Clatous Chota Chama, tumeona mambo mengi yanaendelea kufanyika hapa. Tumeona hapo jana kulikuwa kuna shangwe za mashabiki wa Yanga ambao walikusanyana kukimbia kusherehekea mara baada ya kumpokea ama kutangazwa kwamba Clatous Chota Chama atakuwa ni sehemu ya Young Africans. Na hapa nimekutana na moja kati ya wasanii ambao mara nyingi huwa anaimba nyimbo kuihusu klabu hii ya Young Africans, kutoka MBOGO MC mpaka Pado. Kaka, habari yako?
Safi kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bila shaka hiki ambacho kinaendelea unakifahamu na pengine wananchi watarajii chochote kutokea hivi sasa.
Kweli nakiona kinachoendelea.
Nakuona uko kimya lakini.
Hamna, sipo kimya, ila tuna wachezaji wengi wazuri wanakuja, unajua. Nikisema leo nisimame hapa niimbe nyimbo ya Chama, afu hao wanaokuja pia nitawahujumu. Kwa hiyo acha wote wafike alafu nitoe nyimbo.
Kwamba wakamilike wote.
Acha wote wakamilike.
Kuna kuuyaga ugumu gani kifika sasa kipindi kama hiki cha matukio ya klabu? Tunafahamu kwamba matukio mengi ya Young Africans umekuwa ukitolea nyimbo kuanzia Pacome, humu tu na nyimbo nyingine. Kipindi hiki unapata ugumu gani? Kuumiza kichwa, yani nataka kufahamu yani Pado anakuwa katika hali gani?
Sasa mfano nakuuliza swali. Mfano wamesajiliwa wachezaji wasiopungua 8. Sasa mchezaji mmoja umuimbie nyimbo rafiki yangu huu mwezi mzima huu inakuwaje?
Na kwa shughuli.
Itakuwa shughuli. Kwa hiyo kwa sababu tuna sherehe kubwa ya wiki ya mwananchi, au sio? Kwa mimi ninachokifanya ni kitu kimoja. Nimempokea Chama, nitampokea mwingine, nitampokea mwingine. Alafu nawakusanya kwa pamoja, natengeneza kitu kimoja kizuri sana.
Bwana, nataka nimwibie siri mtu ambaye anatutazama pale. Wakati upo off mic uliniambia kwamba kuna mchezaji hasa unasubiri atambulishwe
Ndio.
ngoma itoke.
Ni kweli.
Wewe kwani friji lako linaganisha pale?
Mimi friji langu bwana bovu.
Kama lali kama.
Mimi friji langu bovu kwa maana alifanyi kazi.
Alimezima kabisa.
Nimezima kabisa.
Kwamba huwezi ukatuibia siri huyo mchezaji gani bado ukatutajia.
Hapana, hapana. Tetesi mnazisikia na wachezaji wengi wazuri wanakuja Yanga, au sio? Sasa kama wachezaji wazuri wanakuja Yanga, mimi jukumu langu ni kuimbia tu Yanga, au sio?
Lakini sasa huyo mchezaji anaonekana hatari sana mpaka umenitisha ujue. Umeniambia ni mchezaji akitua tu tunatoa ngoma.
Hiyo ngoma ipo kwa ajili ya imewajumuisha wote.
Wachezaji wote.
Kwa hiyo mimi nasubiria tu majina kwa sababu hizi ni kodi siri. Unajua? Sijui mimi nasikia tetesi tu nje huko, sijui kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Kwa hiyo wakitangazwa wimbo upo, yani wimbo upo mzuri tu, watu wataruka nao fresh.
Bila shaka ukiachana kwamba wewe ni msanii ambaye unaimba nyimbo za Yanga, bila shaka wewe utakuwa ni shabiki wa Yanga. Bila shaka.
Mimi mwanachama.
Mwanachama wa Yanga.
Chama kabisa.
Basi baba basi.
Mimi mwanachama.
Usiandike mate.
Wewe tulia, mimi mwanachama. Sio shabiki, umeniona nimo. Bado ninavyo vingi sana.
Bwana, hivyo vyote vya Yanga
Mna Yanga vipo. Umeona mzee? Mimi ni mwanachama kabisa.
wa Young Africans.
Sijavamia klabu. Sio, unaelewa? Au sio jamani? Mimi mwanachama kabisa.
Ukiwa kama mwanachama sasa, tuachane na mambo ya
Au nikutajie na tawi langu?
namba ya tawi.
Hao mambo mengine muulize mwenyekiti bwana.
Bado ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Yanga, hii taarifa ya Chama kuja katika timu yako umeipokeaje?
Chama fundi. Chama fundi. Chama mpira anaujua. Sasa mimi kitu cha kukuuliza wewe na tuwaulize hao ndugu zetu, kama walikuwa wanamtumia Chama kumshindanisha na Pacome, afu Chama ndo kaja upande wetu. Kwa hiyo wanataka kuniambia Kibu Denis utamfanisha na Pacome? Kwa sababu tuzungumze vitu ambavyo viko wazi. Kule timu hamna sasa hivi, ni kama kuna kikundi cha kwaya ama kikundi cha watu tu wameamua kujikusanya kuleta upinzani.
Kila wanafanya usajili
Usajili gani bwana wewe?
wanasema bosi kaingia mwenyewe mawindoni.
Hasira tu, na ukisajili kwa hasira, kwa pressure, utaleta kina Jobe wengi sana. Ukisajili kwa hasira utaleta kina Jobe. Wewe chukua kodi ile ya Profesa Gamondi, alikwambia kwamba kwenye kikao cha wanachama kile mkutano mkuu kuna goli nyingi sana, ila sisi wanaanga tunataka 10.
10 tu.
Ngawa insani hapa hapa tutaki mambo ya chelechelewe. Mwezi wa 8 hapo tarehe ngapi? 8 6 sijui. Tarehe 8 si ndio? Ngawa insani hapo apigwe 10 kwanza, ni ashtue tu kwamba pap 10 hizi. Sio mwenda wewe ile game eh? Ngawa insani. Moja tu eh? Hiyo hiyo moja 10.
Na bado baadhi ya watu wanasema
Wewe mwenda wewe bwana mbili bwana.
bado wanachosema watu wengi wanasema kwamba nyie Chama mjamsajili kwa ajili ya basi tu kuwakomoa kumkomoa mtani.
Kikosi kipana. Yaani mimi nikwambie tu kuna mwamba mmoja anaitwa Max Nzengeli. Ukiwafuatilia sana wananchi wengi kwenye mitandao humo wakiwa na posti kikosi chao, yani yeye Yanga itakavyokuwa nini. Max kama wanamdharau hivi hayumo, unakuta labda Pacome, unakuta Chama, unakuta Aziz Ki nyuma, mbele sijui nani sijui nani, unajua ile. Sasa huyu Max huyu wanamchukulia poa, lakini mimi nakwambia Max pale ng'ang'anga yani. Yaani wewe utamkuta pale hata aje nani?
Hebu nipangie kikosi na Chama akiwa ndani huko.
Yule jamaa lazima aanze. Na Chama akiwa ndani. Ah. Sasa hapo utanikumbusha kwenye ile swali la Makolo lile kwamba wanasema Chama kikosi chochote anaanza. Yanga ya moto mwanangu.
Hao ndio walikuwa wanasema hivyo.
Yanga ya moto.
Walikuwa wanasema hivyo kwamba
Wao wanasema naamini Yanga anacheza kwa nani yule jamaa, Chama anacheza popote. Chama kashakuwa mchezaji wetu. Kwa hiyo mi bwana moto Aziz Ki, moto wa Pacome, yoyote atakayeanza mi sawa tu. Mi sawa tu, akianza Chama, akianzia nje, akianzia Azizi nje, yani mimi naona fresh tu. Ila kama tulianza na msimu wa goli 5-5 zile, sasa hivi 7 kwenda juu. Yaani 7 kwenda juu. Wewe ukipaki basi tunatia wote. Ukitaka tupishane tuna balance timu. Huo ndo mfumo, au sio wanangu?
Lakini kuna taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni, wanasema kwamba huenda Finest Zanzibar Finest, unamfahamu?
Baka,
Na mwingine alikuwa kwenu, alitoka kwenu,
Muda, Mudathiri. Mimi nawajua wawili tu. Baka na Mudathiri. Kweli si kweli? Sasa Zanzibar gani unamsema wewe?
Feisal Salum Abdalla Feitoto.
Ah, huyo mwamba.
Fundi wa mpira. Wanasema huenda tukamwona katika mitaa ya Msimbazi.
Ah, hiyo mimi sijui, tetesi tu. Kwanza ili umtoe kule lazima sisi hela tuipate ya yule ujue.
Kila bi moja maingie kwanza.
Hela ya yule sisi tunaitaka vile vile.
Kivipi? Kimpango upi? Na kati ni mchezaji wa Azam FC.
Njoo kwanza unisaidie. Njoo unisaidie Yesu.
Anasemaje?
Huyu jamaa ananiambia kwamba Feisal ili yaani popote atapotoka Azam siku yote, basi nyie mnapata hela.
Mrudie hilo swali ulizo.
Nataka aniambie kimpango upi.
Inaingia bi moja inaingia na mkataba unaingia Yanga na Azam. Haiwezi kuuzwa Feitoto kutoka kokote, mama Yanga ingie bi moja ingie kwa mkataba ulioingia nao.
Sikia maneno hayo.
Kokote kule, labda uuze nje, sio hapa ndani.
Yaani kwa kifupi yule mwamba hauzwi kule.
Ndio maana akasema msemaji kwamba mchezaji amweze timu yote hapa Tanzania ambaye ataka kununua kwa sababu yeye hela yake ni nyingi sana. Na Yanga kama wapate hela hiyo kokote kule.
Umemjibu kitaalamu sana.
Si Yanga yetu.
Bwana Pado, kwa kumalizia mipango yako sasa kuelekea katika msimu ujao, tumeona umetoa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kusema la ukweli.
Bwana mimi na nyimbo mbili. Nyimbo moja kwa ajili ya wachezaji ambao wamekuja wote. Nitakusanya kwa pamoja nitaachia. Kuna wimbo mwingine nitaimba naye dada zangu wale mapacha wale Chobis wale wana hatari sana wale. Unajua wale? Wale na nyimbo nao moja kwa ajili ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo hiyo kodi nimeifungua. Umeona watu wasema oh bwana ile umu ile ifanywe remix na Harmonize mwanangu au Rayvanny yoyote yule. Kaambia asa wale dada zangu ilikuwa booking muda mrefu.
Ilishindikana vipi sasa? Okay, lakini Konde Boy kuna namna yote uongozi ulikucheki.
Haijashindikana, haijafanya. Babu katoka Tabulele Kongo huko kaletwa akaimba na Harmonize, itakuwa mimi niko humu ndani.
Kwa hiyo ilibaki manusura
Aso ni swala tu la muda. Sababu msimu unaokuja tutakuwa na mambo mengi mno, kuna mashindano mengi sana ya kimataifa. Umeona? Kwa hiyo inawezekana ikaja ikatokea Chama Day, unajua ile?
Chama Day.
Inaweza ikaja nani Dickson Job Day, hiyo yote Diarra Day. Hiyo mi kazi yangu sasa. Nyimbo zipo tu.
Bwana nikushukuru sana kaka.
Au umesahau nyimbo? Kuna Pacome Day, Muda Day, hatuna majirani.
Sasa bado nipigie freestyle hapa ya Chama. Kwa nyimbo yako yote nifanyie remix afu.
Ah. Oya ukiona
Twende. Twende mwana.
jamaa kuna kitu kaongea pale.
Twende. Chama kiwemo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nimtie, imeisha hiyo.
Sawa.
Ukiona Pacome ameanza wanangu. Wananchi wamenuna kule. Jamani hamjui hiyo nyimbo? Imeisha hiyo. Ukiona Pacome ameanza wanangu. Aridi ya uche upo ndani wanangu. Gamondi akikuna kichwa wanangu.
Injinia kitabasamu mwanangu. Oya Chama ukiona ameanza wanangu. Hiyo ndo remix unatakaje?
Bwana, shukrani sana kaka. Shukrani sana mwanangu.
Hapo.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.